Elimu yake Ridhani, walimu na habari, Kifaransa kisokoni, Kichina nacho liwali, Murongo Karumeni.
Ni kikundi cha sanaa cha WAKITA kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino almaarufu SAUT, kampasi ya Mwanza, wakinikaribisha kwa ushairi katika maonesho ya 21 ya kitaaluma yaitwayo Community Day ambayo hufanyika kila mwaka chuoni hapo na hulenga kuonesha mambo mbalimbali ambayo wasomi wa SAUT huyafanya kwa vitendo, ambayo muda mwingine darasani huwa ni nadharia tu.
Safi sana. Ninaitwa Ida. Natoka Finland. I study in sociology department. Yeah, I really like Swahili language. It's nice to learn.
Lugha ya Kiswahili inazidi kutanua mawanda yake kila itwapo leo. Ungana nami Jires Umela, mtayarishaji na msimulizi wa makala hii inayolenga kukujuza changamoto zinazoikumba lugha ya Kiswahili pamoja na mafanikio yake. Waswahili wanasema mgaagaa na upwa hali wali mkavu, na mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Nami nikaona ni vyema na heri kutembelea banda maalumu ambalo limetayarishwa na idara ya fasihi, sanaa na Kiswahili ili kujua zaidi habari kuhusu lugha adhimu ya Kiswahili. Katika banda hili naona kuna vitabu vya lugha ya Kiswahili ikiwemo vitabu vya fasihi na nadharia ya lugha, huku ukuta ukiwa umepambwa kwa michoro ambayo ndani yake kuna misemo nahau na vipera vyote vya semi. Baadhi ya watu hudharau sana lugha ya Kiswahili, wakidhani kuwa kuzungumza lugha za kigeni mbali na Kiswahili itawafanya kuonekana wasomi, na wengine hufikiria kuwa lugha ya Kiswahili haitambuliki duniani. Katika banda hili nimekutana na Amos Anton pamoja na Jennifer Amos ambao ni wasomi waliobobea katika sayansi ya lugha ya Kiswahili.
Kwanza kabisa, watu ambao wanaidharau sana lugha ya Kiswahili huwa wanaweka fikra akilini mwao kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo haitambuliki duniani, kwamba lugha ya Kiswahili haina maana, ina maana hata wakizingatia haiwasaidii maishani, ila wanaichukulia lugha ya Kiingereza ambayo ni lugha ngeni kwamba ndio lugha kuu katika maisha yao ambayo inaweza kuwasaidia hata kupata ajira, kufanya vitu mbalimbali. Lakini lugha ya Kiswahili wanaidharau, wanaona kwamba ni lugha ambayo haifai kutumika mashuleni, katika ofisi mbalimbali. Wanaona kwamba lugha ya Kiingereza ndio inayotumika sana duniani.
Watu wengi wanachukulia kwamba wakizungumza lugha ya kigeni wanaonekana ndio wenyewe wamefanyeje, wamesoma zaidi. Maana wanachukulia lugha yetu ya Kiswahili ni yani wanachukulia kwa kawaida kwamba ile lugha ya wageni ndio lugha ambayo inamfanya mtu aonekane kwamba amesoma zaidi kuliko watu wengine.
Lugha ya Kiswahili bado inakumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa wataalamu, uhaba wa vitabu na ushindani kutoka lugha za kigeni. Katika kuliangazia swala hili, nimezungumza na mhadhiri kutoka SAUT Christopher Lucas ambaye anatoka idara ya fasihi, sanaa na Kiswahili.
Bado tuna uhaba sana wa wataalamu wajuzi wa lugha ya Kiswahili sana. Mimi nimesoma University of Dar es Salaam masters yangu, lakini kwa mwaka huo tulikuwa watu 14 tu. Yaani intake nzima tulikuwa watu 14 wakati ndio lugha yetu. Sasa ukijaribu kuangalia ukikompea na watu waliokuwa wanasoma linguistic na literature ni watu wengi zaidi ya Kiswahili. Kwa hiyo bado wataalamu ni wachache sana. Ukiangalia hata hapa tuna wanafunzi wengi, lakini walimu wa Kiswahili ni wachache sana. Nafikiri tuko 9 tu. Lakini wanafunzi tulionao ni zaidi ya 3,000. Sasa kumanage wale wanafunzi wote hao kwa kweli inakuwa ni kazi sana. Umeona? Kwa hiyo kiukweli uhaba wa walimu bado na wataalamu wa lugha bado sana. Kitu kingine pia tunakosa hata pesa za kufanya utafiti mbalimbali, kwa sababu ili lugha iendelee kukua inahitaji utafiti. Fanyie utafiti, ichunguzwe. Kuna lugha ambazo zinaelekea kufa, kuna maneno. Kwa hiyo lazima tufanye uchunguzi wa kina. Sasa uchunguzi hauwezi kufanyika pasipo kuwapo na pesa. Isitoshe pia swala lingine, uhaba wa vitabu. Pamoja na kwamba walimu wa hapa wanajitahidi kuchapisha vitabu mbalimbali na maandiko mbalimbali, lakini vitabu vingi ambavyo vilipaswa kutumika kwa Kiswahili ni vichache sana. Hata unapowapa wanafunzi kazi darasani watafute kitabu fulani wakipati, vitabu vingi vinapatikana Kenya, lakini Tanzania si hatuna vitabu. Vitabu kama vya kina Shaban Robert, wakongwe wa zamani, wajuzi wa lugha, Ukitafuta vitabu vyao Tanzania huvipati, lakini ukienda Kenya unavipata. Kwa hiyo sisi Tanzania tuna uhaba sana wa vitabu. Kwa hiyo lakini ni changamoto kubwa sana ambayo tunakumbana nayo, hususan walimu tunapofundisha darasani kunakuwa kuna uhaba sana wa vitabu.
Mkataa kwao ni mtumwa. Katika kuthibitisha kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili, nimekutana na Ina, msichana anayetoka nchini Finland. Anasoma shahada ya sosiolojia katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, kampasi ya Mwanza. Ina anasema anapenda sana lugha ya Kiswahili na anajifunza kila siku akutanapo na rafiki zake, kama anavyoelezea.
Sawa, sawa kabisa. Safi sana. Na wewe? Ninaitwa Ida. Natoka Finland. Mimi ni Mfini, mimi ni mwanafunzi. Miaka 6, miaka ya 6. I study in sociology department, and here I came for the exchange program. And yeah, I started learning Swahili. We are taking lessons with my friend who is also an exchange student. And yeah, I really like Swahili language.
Kwa mara nyingine ikanibidi nizungumze na mhadhiri Christopher Lucas kutaka kujua mtizamo wake kuhusu kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili ulimwenguni.
Kiuhalisia ni ishara za lugha ya Kiswahili kutanua mabawa yake katika bara la Afrika, na si bara tu la Afrika bali ulimwengu mzima. Kama utakavyoweza kuona, kuna ramani pale ambayo tumeonyesha kwamba lugha ya Kiswahili sasa inasambaa katika mabara mbalimbali. Swala hili kwetu sisi tunaona ni mafanikio makubwa na ni hatua kubwa sana, na sisi kama idara ya Kiswahili tunasisitiza hilo. Lakini tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa ni mstari wa mbele katika vikao mbalimbali ambavyo anaenda, analazimisha kuongea Kiswahili hata pale ambapo panabidi aongee Kiingereza. Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri ni zuri, na yeye kama kiongozi anaonyesha kitu ambacho watu wengine tunatakiwa tukiige.
Nchi ya Afrika Kusini ni moja kati ya nchi ambazo zimeamua kuteua lugha ya Kiswahili kufundishwa kuanzia ngazi ya shule ya msingi na sekondari. Mnamo Mei 27 mwaka 2019, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alifanya mkutano wa faragha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika ikulu ya Pretoria nchini Afrika Kusini, ambapo katika mkutano huo Rais Magufuli alimzawadia mwenyeji wake vitabu vya lugha ya Kiswahili pamoja na kamusi. Licha ya hilo, Kiswahili kimeidhinishwa kutumika kama lugha rasmi katika Umoja wa Afrika AU, Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Na mnamo Oktoba mwaka 2019 Kiswahili kilipewa hadhi ya kuwa lugha ya nne kutumika katika vikao vya SADC, jumuiya ambayo inaundwa na nchi takriban 16 za kusini mwa Afrika, kikitanguliwa na Kiingereza, Kireno na Kifaransa. Aidha, Kiswahili ni lugha ambayo inakadiriwa kuwa na zaidi ya wazungumzaji milioni 100 duniani. Pia ni lugha ya tatu katika bara la Afrika kuwa na wazungumzaji wengi, huku kikitanguliwa na Kiingereza pamoja na Kiarabu. Nchi ya Kenya, Uganda na Rwanda tayari zimerasimisha lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya taifa. Sanjari na hilo, lugha hii huzungumzwa na watu wengi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi. Waswahili wanasema nyumbani ni nyumbani, hata kama ni porini. Serikali nchini Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekuwa ikihamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili hata katika vikao vya kimataifa.
Waheshimiwa wakuu wa nchi wenzangu, mabibi na mabwana, ni heshima kubwa kwangu kupata fursa hii ya kusimama mahali hapa kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote kwa kuwakaribisha wageni wetu, viongozi wenzangu, wakuu wa nchi na serikali, pamoja na ujumbe wenu kwenye mkutano huu wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali za jumuiya yetu ya maendeleo kusini mwa Afrika. Kama mjuavyo, mkutano huu unafanyika ikiwa imepita miaka 20 tangu baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa SADC, afariki dunia. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Swali ni je, kipi kifanyike ili kuifanya lugha ya Kiswahili izidi kukua na kuenea ulimwenguni? Nimezungumza na wasomi wa sayansi ya lugha katika banda la idara ya fasihi, sanaa na Kiswahili ambao wameelezea kinagaubaga kuhusu swala hilo.
Tukaendelea kwa sababu lugha ya Kiswahili ndio lugha mama katika taifa letu. Ina maana Watanzania tukiipa lugha ya Kiswahili kipaumbele, lazima tutaendelea, lakini tukichukulia kwamba lugha ya Kiswahili haina thamani, hatuwezi kuendelea kwa sababu wazungumzaji wenyewe, watumiaji yani wa lugha ya Kiswahili wameshaidharau.
Maoni yangu ni kwamba wasomi ambao wanapenda kusoma au kuzungumza ile lugha ya kigeni watoe hamasa kuhusu lugha ya nini, lugha ya Kiswahili ina faida gani na inawafaidisha vipi hawa watu wanaoishi kwenye hiyo lugha, mfano lugha ya Kiswahili. Ndio umuhimu upo kwa sababu kinavyotumika kule ndio kinaongezeka, yani idadi ya watumiaji au Kiswahili chenyewe kinakuwa mpaka watu wengi wanafanyaje, wanakipata kwamba Kiswahili ni lugha mojawapo ambayo inapatikana wapi? Afrika, ambapo inapatikana Tanzania. Na watu wakijua hiyo lugha lazima waje wafanyeje, waifanye uchunguzi, pia waje watu waendelee maendeleo, yaani waongeze maendeleo kwenye hii lugha.
Kwa upande wake, mhadhiri Christopher Lucas naye anadadavua njia za kuendeleza lugha ya Kiswahili nchini na ulimwenguni kwa ujumla.
Ushauri wangu kwa wazawa hususan wa watu wa East Africa pamoja na wanafunzi wote, tutumie Kiswahili, sababu bado tupo katika harakati za kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna visawe na misamiati mingi ipasavyo, na ndio maana hapa Sauti tunaenda kuanzisha sasa umahiri katika Kiswahili kwa maana ya Masters za Kiswahili. Hii yote ni kujaribu kuongeza watu ambao ni umahiri katika lugha ya Kiswahili, vile vile watu watoke nchi za nje waje wasome Kiswahili hapa. Si hivyo tu, tuna wazungu, unaona wale, kuna Wajerumani pale, mmoja kuna mtu ametoka Marekani, wote wako hapo wanasoma Kiswahili na wanaongea Kiswahili vizuri tu. Kwa hiyo tupo katika, kama idara, tupo katika harakati ya kuhamasisha swala hilo ili Kiswahili kiweze kusambaa zaidi na zaidi.
Naam, na hapa nimefikia tamati ya makala hii ambayo imelenga kukujuza wewe msikilizaji changamoto zinazoikumba lugha ya Kiswahili pamoja na mafanikio yake. Ni matumaini yangu kuwa kuanzia sasa utakuwa mzalendo na mnazi wa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Jires Umela.
Ikoje katika kukumbuka? Nilikuita Sizonje ili uingie ndani, kwa sababu kila anayeingia lazima atoke nje. Sizonje, sizo za nje.
Sizonje,